Ati mimi ndio SIFUNA, wewe ndio SIFUNA. Ati mwanaume mzima unajiita SIFUNA, haujui jina yako? Ati wewe ndio SIFUNA, wewe ndio SIFUNA tangu lini? Ai bwana, wacheni kutudanganya bwana. Ati ODM linda ground, ati ODM linda wananchi. Ukiangalia wenye wanaenda mkutano hata wavai party colors, wako tu civilian. Tangu lini? Tangu lini Pauline Njoroge akakuwa mwana ODM? Tangu lini Richard Onyonka alikuwa mwana ODM? Juu alikuwa ODM ndio, lakini alienda wakati hata baba alikuwa hai. Sasa anatudanganya ati yeye ni timu ODM linda wananchi. Anthony Kibagendi alishatoka kitambo. Mnatuambia ati hao ndio timu wa ODM linda wananchi. Ukiangalia mtu kama sijui nani Orengo. Orengo alianza kupigana na baba kitambo. Ha? Ati huyo ndio timu linda wananchi. Alafu mkutano yao ironically hata kuna party color. Mnalinda ODM gani nyinyi? Ha? Nyinyi mnalinda ODM gani? Hiyo ni ODM. Pauline Njoroge ni ODM. Anthony Kibagendi ni ODM. Richard Onyonka ni ODM. Jana alikuwa na Matiang'i huko nini? Bwana, sisi ni wajanja bwana. Hamtatuchezea akili nani? Tunawasoma na tunajua wana ODM, the real ODM ni ile yenye youth leader kunayo, sio hiyo yenye mnatangatanga nayo huko. Hiyo sio ODM. Na in fact kama ni mzuri, mimi nataka Oburu mwenyewe toa order. ODM ni moja, hiyo ingine utengenezee chama, sio ODM, eh? Hata ukiangalia truck ile yenye walienda nayo huko, ile ni rangi gani? Blue. Blue ni ODM, ni yule nyama blue. Bwana SIFUNA, sisi tunajua ujanja yako, tunajua ulianza aje na tunajua yule mwenye ako nyuma yako, tunajua kila kitu. Usifikirie sisi wana ODM jeshi la baba ati tuko wajinga, tunajijua. Ukitransport wageni kwa mkutano ya ODM pia tunajua, eh? Hatunatuambia uko na watu, uko na watu. Watu gani uko nayo? Na ile ni total mess, ha? Mna transport watu kutoka huko Mlima Kenya, ati mnawaita ati wana ODM, wafuasi wa ODM. Tangu lini wakavaa red kwa mkutano ya ODM, eh? Tangu lini wafuasi wa ODM wakavaa red kwa mkutano ya ODM? Tangu lini wafuasi wa ODM wakavaa blue kwa mkutano ya ODM? Tangu lini mkutano ya ODM wana ODM, wafuasi wa ODM wakakaa civilian? Tangu lini, eh? Bwana, sisi tunajua nini mnatafuta, na mimi ninajua ya kwamba hapa karibuni ODM itakuwa ni moja moja. Kama utaki hama Kenya bwana, kama utaki utajua kwa umbwa ni nje bwana. Hatuwezi piga hii siasa yenyu hii ya pesa nani. Hii siasa yenyu ni just a passing cloud. Hapa mbeleni mtajua mwenye ngoma na mwizi wa ngoma bwana. Mungoje NDC inakuja mwezi wa March, mwezi wa tatu tarehe 27. Tuko na nyinyi, tutajua wenye ODM na wale bandit imposters wenye wanajifanya wana ODM. Saa hii ndio Uhuru anapenda ODM. Wacha niulize, saa hii ndio Uhuru anapenda ODM na saa hii ndio Matiang'i anapenda ODM, saa hii ndio Gachagua anapenda ODM, saa hii ndio Kalonzo anapenda ODM. Wale wote wanawatetea kina SIFUNA mara wanaongea mambo ya ODM, sio watu wa ODM. Na muangalie wale wenye wanatetea kina SIFUNA ni wale wenye walikuwa wanatesa baba akiwa hai na walichekelea hadi baba. Hebu niambie, huyu TikToker mwenye ako kwa kila mara ako kwa anaitwa Gen Z Badi, alikuwa lini kwa ODM? Na huyu ndiye alilia, alicheka sana, akatutusi sisi kama wafuasi wa baba ati tumebaki mayatima. Sasa ndiye ndio ana print t-shirt za SIFUNA ati mimi ni SIFUNA. Wewe ni SIFUNA, wewe ni SIFUNA na nini? Wewe chukueni huyo SIFUNA hii, muende na yeye. Sisi hatutaki yeye, muende na huyo SIFUNA. Nendeni tu na yeye. Sisi hatuna haja na mtu kama mgeu kigeugeu. Anatudanganya kuna sisi na kumbe ako na watu wengine. Ha? Kama nataka kukaa kwa ODM, vitu za ODM Zinatengenezwa kwa nyumba ya ODM, haitengenezwi kwa kiwanja, eh? Haitengenezwi kwa huko kwa barabara. Mambo za ODM zinasolviwa ndani ya ODM, haisolviwi kwa court, ha? Wakati uliamua kuchukua mambo ya ODM ukapeleka kwa court, huko kotini, hapo ndio mahali Sifuna uliisha kabisa. Sasa wewe rukaruka upang'ang'e pang'ang'e, mwisho ujue ODM ni moja, hakuna ODM mbili. ODM ni moja. Kama ni ngumu ama Kenya. Kama umeona ni ngumu sana, wewe tafuta chama yako. Si umesema uko na wafuasi? Uko na wafuasi, wewe ndio ODM. Umetutishia sana. Chukua wao wafuasi, unasema form nayo party, hata wewe pia utakuwa mwanaume, si ati kushinda mara kushinda. Oh, mimi ni secretary general, mimi ndio Sifuna. Nani ajui wewe ni Sifuna? Ha? Ukienda kwa matanga, mimi ndio Sifuna. Ukienda kuomboleza na watu wenye wamefiwa, mimi ndio Sifuna. Jana ulikuwa Kitengela, mimi ndio Sifuna. Nani ajui wewe ni Sifuna? Wacha hizi upang'ang'a zako na vyereere bwana. Sisi tunajua wewe ni Sifuna. Mbona unatutangazia kila mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna? Kwani sisi hatuna majina, ha? Kwa hivyo mimi ninawaonya nyinyi, timu Linda Wananchi nyinyi, mimi ninawaonya, msipo shape up mtalilia kwa choo. Hii ni Kenya. Hauwezi pigana na serikali, hamwezi pigana na serikali. Saa hii ODM mnajua iko ndani ya serikali na makucha zake zote. Mjaribu hiyo ujinga, mtajua mjui nani pesa mutatema hiyo ya Uhuru mbele hapo mtatema, eh? Saa hii mkutano yenyu kila mahali mna sponsor watoto wa university au ni wana ODM? Badala muache watoto wasome wapursue degree yao, nyinyi mnawasumbua na mkutano kila wakati, mnawapatia gari sijui nendeni mkutano. Nyinyi kila mara mnawaweka kwa barabara ati wafanye maandamano, watoto wa university. Mwache watoto wenyewe wasome bwana. Nyinyi muliza soma mkamaliza, nyinyi ni lawyers. Wachaneni na wao vijana wa shule wa university wasome, wacheni kutumia vijana wa university, mkuje kwa wananchi. Wacheni kutembeza pesa kwa university. Ha? Hao vijana wanategemewa na familia yao, kesho watakuwa wanainua familia yao. Sisi nyinyi saa hii mnatumia hao vijana kwa mikutano zenyu, wajaze lori, wajaze basi, wajaze nganya, ati wakuja kwa mkutano yenyu, eh? Kwana wafuasi wa ODM waliisha jamani, wafuasi wa ODM waliisha, mnaenda university. Wafuasi wa ODM waliisha, mnaenda kukomboa vijana university ndio wakuje kwa Linda Wananchi. Wacheni ujinga bwana. Watu si wajinga. Asanteni.